Maelekezo yangu wataalamu wa halmashauri ya manispaa kama nilivyotoa pale mwanzo ni kwamba tuongeze bajeti zetu za halmashauri, ile ya Moshi vijijini na hii ya manispaa. Na hili maelekezo yangu haya ni kwa ajili ya manispaa zote na halmashauri zote, iweke bajeti za kutosha kwa ajili ya ajenda ya mazingira. Kama mlivyoniambia wataalamu hapa, tunatenga bajeti ya milioni 22 kwa Moshi manispaa, milioni 22 bado peanut, ni ndogo. Wekeni bajeti ya kutosha, lakini tutumie outgrowers kama hawa, sawa, vikundi vile vya nje, ambao vikundi hivi tunahamasisha ujasiriamali. Leo hii manispaa bajeti yake ya mwaka anapokuja kama kikundi hichi cha Upendo, tunanunua miti, sijui unit price miti moja kiasi gani?
Bei inatofautiana ni 5,000 kwa 10,000 kulingana na.
Haya, miti 5,000. Mkitoa bajeti ya milioni 10 kwa mfano, unakuja kuangisha Upendo hapo milioni 10, hawa wanapata kabisa mtaji wa kutosha wa kuendeleza biashara zao. Milioni 10 mkinunua hawa ambao ni karibuni miti karibuni kama 200, sio miti mingapi, sio miti 2000 au ni ngapi? Hawa na nyinyi miti ndio chukua, mnaenda kuiweka katika shule zenu, mnaenda kuweka katika taasisi zenu. Tunajikuta ni kwamba serikali inasaidia vikundi, vikundi vinapata nini? Mitaji ya kufanya ajenda ya upandaji miti, lakini taasisi zetu tunakuwa tumezipandia miti. Kwa hiyo nielekeze kama katika manispaa zetu zote na halmashauri, tengeni bajeti ya kutosha kwa ajili ya kuviwezesha vikundi vya kimazingira viweze kuhakikisha vinafanya zoezi la kimazingira la upandaji miti na ustawishaji bustani. Sisi serikali kazi yetu iwe ni kufacilitate, kutafuta fedha, tunaenda kununua miti kwao, na hivi vikundi tunaviregister kama nyewe mfanya watu wa Moshi, mna vikundi 52. Kwa hiyo ninachokifanya ninakuja kununua miti kwao, na haina sababu nyinyi sio mwanzo mpate mtaalamu mtu wa kumwagilia, mtaanza kusema bajeti ya kumwagilia nini, miti yenyewe ukija siku utakuta miti 250 tu, bajeti unayotumia ni kubwa. No, wekeni bajeti mje kununua nani kwa fedha miti ya vikundi ambao mnavilea wenyewe. Mwisho wa siku ni kwamba tunatengeneza wigo mpana wa ajira, tunasababisha mazingira yanakuwa rafiki zaidi. Haya ni maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliposema ni kwamba ajenda ya mazingira ni ajenda ya kila mmoja. Lakini niwaambie ndugu zangu, sasa nimetoa maelekezo katika Tanzania hii kila mwanafunzi apande mti mmoja usiopungua, aupande na utunze kwa mwaka. Kila mwanafunzi aidha wa chekechea, wa msingi, wa sekondari au mwanafunzi wa aina yote apande mti mmoja. Imani yangu miti hiyo wanafunzi wataenda kupanda itatokana na ninyi ambao mnastawisha. Wadau mbalimbali sasa wajitokeze kusaidia shule zetu za wanafunzi kwa ajili ya kupanda miti, waje kununua miti katika kwenda kuzigawa katika shule mbalimbali. Tutasaidia hata wajasiriamali kama nyinyi. Mimi naamini hata eneo hili japokuwa ni dogo, tukipata mitaji ya kutosha, maarifa yatabadilika. Tutatengeneza vichanja hapa vingine. Mkiwa na vichanja vingine, miti mingine na kwa chini, mingine na kwa nini juu. Space ni ndogo, lakini inaweza kutumika vizuri zaidi. Kwa mfano hapa mnaweza kupata mbao za cypress au miti ya aina yote, mkatengeneza vichanja, bustani vingine, miche mingine itakuwa juu. Lakini hilo haliwezi kufanyika mpaka ionekane kwamba ajenda nzuri sasa ya kuhakikisha facilitation inapatikana kutosha. Na hii lazima sisi serikali tuifanye, wadau waifanye, lakini itasaidia sana hata kupunguza ajenda tatizo kubwa la ajira. Tuna vijana wengi sasa hivi wametoka vyuoni, hawana ajira, wako mitaani. Ninaamini katika ajenda ya mazingira itawasaidia vijana wengi wakapata ajira mbalimbali ya kuotesha miti, kuweka kujanisha maeneo yetu, na mwisho wa siku ni kwamba tutapunguza changamoto ya ajira katika nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe wadau wote tuunge mkono ajenda ya mazingira katika nchi yetu. Otherwise naomba niseme hapa nimefurahi sana sana. Nimefurahi sana sana.